Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kuletea maajabu 10 ya mtoto mchanga. Umeshawahi kumwona mtoto mchanga? Unamjua mtoto mchanga? Basi leo niko na maajabu 10 ya mtoto mchanga. Mimi ndugu yako, rafiki yako, Dastan Fredi Kamala. Karibu tuyambueambue kwa pamoja maajabu 10 ya mtoto mchanga. Watu wengi hawajui kuwa watoto wachanga nao wana maajabu yao. Sasa leo wacha nikufahamishe maajabu 10 ya mtoto mchanga kama ifuatavyo. Moja ya maajabu ya mtoto mchanga ni kwamba choo chao cha kwanza huwa hakinuki. Choo cha kwanza cha mtoto mchanga huwa hakinuki, huwa kina muonekano kama wa lami. Choo chake mtoto mchanga, choo cha kwanza kina ute wa maji toka tumboni. Hii ni kwa sababu wanakula wakiwa wako tumboni kwa mama, na hii inapelekea choo chao cha kwanza kuwa hakinuki. Choo hicho huwa hakinuki sababu huwa bado hakijapata bakteria wa tumboni ambao hufanya choo kinuke, lakini kitaanza kunuka punde tu baada ya bakteria kuenea tumboni. Bakteria hawa kitaalamu huitwa normoflora. Ni bakteria ambao hawana madhara kwa binadamu. Mwenyezi Mungu kawaweka kwa ajili ya kulinda eneo husika, ila huwa na madhara pale tu wanapohamishwa kutoka eneo moja kwenda jingine, kiasi cha wenyewe huwa hawawezi kamwe kuhama. Bakteria hawa kazi yao kubwa ni kulinda ngozi ya eneo husika tu walipo. Kwa mfano, maeneo yenye bakteria hao ni tumboni, kwenye uke na kwenye njia ya haja kubwa. Sasa ikitokea wamehamishwa, wanaweza kuleta madhara, na njia ya kuwahamisha maarufu na njia rahisi kabisa ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile na kadhalika. Kifupi, bakteria hawa ni hatari sana na unaweza kupata magonjwa ya ajabu ajabu makubwa mno. Tuache hayo, tuendelee na mada ambayo inahusu maajabu ya mtoto mchanga. Baada ya siku moja au mbili, choo cha mtoto mchanga kinaanza kuwa cha kijani, kisha cha njano na baadaye rangi ya udhurungi ambayo ni rangi ya asili. Mbili, maajabu ya mtoto mchanga, machozi huanza kutoka baada ya mwezi. Machozi ya mtoto mchanga huanza kutoka baada ya kuwa amefikisha mwezi mmoja. Wakati wa alasiri na jioni, watoto wachanga huwa wanapenda kuwa wasumbufu bila sababu ya msingi, na hakuna unachoweza kufanya kuwatuliza. Hiki ni kipindi cha watoto wachanga kulialia, na ulialia zaidi katika wiki ya 46 hivi baada ya kujifungua, au mtoto akiwa na wiki 6 mpaka wiki 8. Na hii ni kwa watoto waliozaliwa wakiwa wametimiza umri wa kuzaliwa. Tatu, maajabu ya mtoto mchanga, kuna muda huacha kupumua. Watoto wachanga kuna muda huacha kupumua. Huwa wanaweza kufanya hivyo kwa sekunde 5 hadi sekunde 10. Hasa hasa hufanya hivyo wanapokuwa wamelala, kitendo ambacho muda mwingine baadhi ya wazazi huchanganyikiwa. Lakini kama mwanao ataacha kupumua kwa muda mrefu zaidi ya sekunde 5 mpaka sekunde 10, hiyo itakuwa dalili ya hatari. Tafuta msaada wa kitabibu haraka iwezekanavyo. Lakini pia hali hii inaweza kujitokeza baada ya kushtushwa au baada ya kulia. Naam, maajabu ya tatu, mtoto mchanga kuna muda huacha kupumua kwa sekunde 5 mpaka sekunde 10. Nne, maajabu ya mtoto mchanga, watoto wa kiume huwa wanasimamisha maungo yao ya uzazi. Naam, watoto wa kiume kuna wakati husimamisha maungo yao ya uzazi. Kitendo hiki huwa kinatokea mara nyingi pale anapokuwa anataka kujisaidia haja ndogo. Hii inaweza kuwa ni dalili nzuri mno ya kuangalia kama mtoto wako ni mzima au la, inamaanisha kwamba yuko vizuri. Najua umenielewa. Unaweza kuona wakati unapokuwa ukimbadilisha mwanao daipa au nepi ama kumpeleka sehemu ya kujisaidia. Na sababu hasa ya kusimamisha maungo yake mtoto wa kiume, mtoto mchanga, ni kwa sababu wakati wa kujisaidia haja ndogo haujulikani. Hata hivyo, mtoto mchanga kusimamisha maungo yake ya uzazi sio jambo baya, au jambo la kuogopa. Ni jambo la kawaida, lakini pia ni jambo zuri, kwani huonyesha yuko sawa. Lakini pia hata kama ulikuwa hujui, nikwambie tu, mtoto hata akiwa tumboni pia huwa anasimamisha, na unaweza kuona hili kupitia kipimo cha ultrasound kabla mwanao hajazaliwa. 5, watoto wachanga huwa na matiti makubwa. Watoto wanapozaliwa wote, iwe ni wa kike ama wa kiume, huwa wanaonekana kama wana matiti kuliko vile ambavyo ilitarajiwa. Na wakati mwingine matiti haya huwa yanatoa maziwa. Nikwambie mzazi, mlezi, usikamue, kwani ni vibonge vidogo vidogo vilivyoko ndani ya matiti hayo. Hivi vibonge vidogo vidogo vimefanyika kwa sababu ya kichocheo cha estrogen, kichocheo ambacho hutoka kwa mama, na hivi vimatiti vidogo vidogo hupotea vyenyewe baada ya wiki chache. Lakini pia kwa watoto wa kike wakati fulani hivi huweza kuwa wanatokwa na hedhi ndogo ndogo au majimaji toka ukeni. Pia hali hiyo na yenyewe itapotea baada ya siku chache, hivyo ni kawaida kabisa na hutokea mara nyingi tu. Kwa hiyo wala usiogope, ewe mzazi, ewe mlezi. Lakini sita, mafindofindo yani tonsils huwa yanatezi kwa ajili ya kutambua ladha ya chakula. Mtoto mchanga huwa na tezi za kutambua ladha ya chakula ambazo huwa na ukubwa sawa na zile walizonazo vijana wadogo. Tofauti ni kuwa tezi za vichanga zimechukua eneo kubwa zaidi hadi kufika kwenye mafindofindo hadi nyuma ya koo. Pia mtoto mchanga anaweza kuonja vitu vitamu, anaweza kuonja vitu vichungu, vichachu, ila ladha pekee asiyoweza kuitambua ni ladha ya chumvi. Ladha hiyo ya chumvi huionja na kuihisi mpaka akitimiza miezi 5. Hili ni suala muhimu sana na la uhai na kuilinda afya yake. Pia kwa ujumla, maziwa ya mama kwa mtoto huwa ni matamu, na inapotokea maziwa ya mama yakawa ya uchachu, hii inaweza kuashiria kuna tatizo kwa mama. Na endapo maziwa ya mama yamebadilika kutoka kwenye utamu na kuwa machungu au uchachu, mtoto haraka sana huacha kunyonya kwa sababu huhisi hiyo ni sumu kwake, hivyo huacha kunyonya. Lakini saba, kuhusu maajabu ya watoto wachanga, hupenda kulala kuelekea upande wa kulia. Ni 15% tu ya watoto wachanga ndio ambao wanapenda kuelekezea uso wao upande wa kushoto wanapolalia mgongo, ila 85% ya watoto wachanga hupenda kulala kuelekea upande wa kulia. Tabia hii ya kupenda kulala kuelekea upande wa kulia huchukua miezi kadhaa kabla ya kupotea. Pia kitu kingine ambacho ukijui ni kuwa hao watoto wanaopenda kulala kuelekea upande wa kulia ndio hao ambao hutumia zaidi mkono wa kulia kwenye shughuli zao katika maisha yao. Na wale watoto ambao hupenda kulala kuelekea upande wa kushoto ndio hao ambao wakikua baadaye hutumia zaidi mkono wa kushoto kwenye shughuli zao. Maajabu ya 8 ya watoto wachanga, wana kiwango kikubwa cha baadhi za ubongo. Ubongo wa mtoto mchanga hukua mara mbili zaidi katika mwaka wa kwanza. Hii ni kwa sababu ubongo wa mtoto mchanga ni mwingi kuliko wa mtu mzima. Tena hasa seli za neva huwa nyingi zaidi ya zile seli za neva za mtu mzima ambazo zenyewe zina uwezo wa kubeba taarifa za fahamu nyingi, na nyingi ya hizi seli huwa zinakufa, na zinapokufa nafasi yao haichukuliwi na seli nyingine zozote zile. Hivyo baada ya kuwa mtu mzima hujikuta ukiwa na seli chache za neva kuliko ulivyokuwa mtoto. Muunganiko kati ya seli moja na nyingine huwa unapunguza kitu ambacho husaidia kuongeza umakini, lakini kitendo hicho hupunguza ubunifu. Na pia kama ulikuwa hujui, ni kwamba nikwambie tu, watoto ni wabunifu zaidi kuliko watu wazima. Yaani pamoja na ukubwa wako ulionao huo, haumzidi kabisa mtoto katika ubunifu. Ndugu yangu nikwambie, ukubwa ulionao, ndevu vavaga hizo, katika ubunifu haumfikii mtoto kwenye kufanya ubunifu wa mambo kadha wa kadha. Na hii ndiyo maana mtoto huwa na pilikapilika nyingi mno kuliko mimi na wewe. Na hizo pilikapilika zake hizo humsaidia mtoto kuchezea vitu mbalimbali.
hali ambayo wewe mtu mzima unaiita utundu. Utasikia, mtoto mtundu huyu, yaani asikii. Kumbe sio asikii. Ukweli ni kwamba amekuzidi ubunifu. Mfano, wewe unakiona kiatu kama ni kiatu tu, ila mtoto anakiona kama ni kiatu, lakini pia anakifanya kama vile gari, ataanza kuendesha hapo kama gari, lakini wewe haukuona hivyo. 9, watoto wachanga huweza kujishitua wenyewe. Naam, watoto wachanga huweza kujishitua wao wenyewe. Watu wengi utasikia wanasema, mwanangu sijui kwa nini anashtuka shtuka ovyo. Hiyo ni kawaida kwa mtoto mdogo, na kiasilia sauti kubwa, harufu kali, mwanga mkali, mtikisiko wa ghafla humfanya mtoto kushtuka hafla, na hata kulia kwao wenyewe kunaweza kuwashtua. Na 10 na mwisho, maajabu ya mtoto mchanga ni kwamba mtoto mchanga huona watu wabaya, huona vitu vibaya. Mtoto mdogo hasa mchanga huwaona watu wabaya wote, wakiwemo wachawi, iwe mchana au usiku. Mtoto mchanga huwaona. Nadhani ushawahi kusikia kauli ya mtoto ni malaika, si ndio? Ni kweli, mtoto ni malaika. Ndiyo maana kuna muda watoto hulia sana usiku, lakini utashangaa mchana wala halii kabisa. Wajua kwa nini? Ni kwa sababu usiku kuna vitu vibaya vingi anaviona, ila kwa kuwa hawezi kusema, hawezi kuongea, na vitu hivyo vinamtisha, vinamuogopesha, basi mtoto mchanga huishia kulia tu. Lakini kadri anavyozidi kukua, macho yake hupoteza uwezo wa kuona vitu hivyo, na mwisho wa siku huwa tu kawaida, vitu vibaya anakuwa hawezi kuviona. Lakini anapokuwa mtoto mchanga, mtoto mdogo, huviona vitu vibaya, iwe mchana au usiku. Na hivyo usishangae mwanao mchana wa jua kali akaanza kulia tu hafla, ama usiku akaanza kulia tu hafla. Wakati mwingine anakuwa ameona vitu vibaya, ndiyo maana analia. Bila shaka umeambuambua mambo kadha wa kadha kupitia hapa Chakula cha Ubongo hii leo, maajabu tofauti 10 kuhusu watoto wachanga ama mtoto mchanga. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.